Thank you for watching News Hour and welcome back. Now, Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu has lashed out at the University of Nairobi Council, accusing it of causing confusion in the administration of the university. The CS says the infighting at the university is unwarranted and that it threatens reforms and development of the institutions. Machogu was speaking during Chancellor's dinner on Big Five transformational efforts.
Kuwa huko na huko, ile ni upuzi. Mimi sitakubali kamwe university ambaye His Excellency the President of the Republic Kenya, yeye amesoma hapo first degree, second, up to PhD. My boss here hapo, mimi kama waziri wa elimu hapo. Alafu sasa wengine wanakuja na agenda ambaye si kusupport huyu, jameni, ni ya kumenyana. Tutahitaji hiyo? Wakitaka kumenyana waende huko nyumbani wafanye, lakini si kwa University of Nairobi. Mnaniunga mkono kwa hiyo? Kwa hivyo sasa mimi tena nikiona magazeti na iko wengine hapo university kazi yao ni kufuruga, ni kufuruga. Your Excellency, nafikiri utanipatia ruhusa na nafikiri nimekuambia vile mambo iko sasa kwenda mbele, kwa sababu watu hatuwezi kuruhusu, we can't allow watu wapite red line. Mimi kama nimekuappoint.
And that story is where the news hour comes to a close from Uasin Gishu County, County 027, as we bring you the County Focus edition. But now I take it back to